Mimi naitwa Ale, natoka Bongo5 ndugu yangu, na tumeona issue ambayo ina trend ya BUSHOKE kulipwa na BOOMPLAY milioni 500.
Sawa sawa.
Nimejaribu kumtafuta BUSHOKE sijampata, ila nimeambiwa wewe ni mwanasheria wake.
Sawa sawa.
Sasa tulitaka tufahamu labda process ilikuwaje na kesi ilifunguliwa labda mwaka gani, ikawaje mpaka BUSHOKE akashinda.
Sawa sawa. Sawa sawa. Nafikiri madai kwa ujumla yalikuwa ni dhidi ya matumizi yasiyo sahihi ya kazi zake za sanaa.
Ndio.
Kwa kesi ilianza mnamo nafikiri mwaka jana kama sikosei,
Mm. Mm.
lakini ufuatiliaji ulianza tangu mwaka juzi kama sio mwaka majuzi 2021, ambapo BUSHOKE alipata taarifa kwamba kazi zake zipo kwenye mtandao wa BOOMPLAY na zinauzwa bila yeye kufahamu, bila ridhaa yake au yeye kufaidika.
Yeah. Mm. Yeah.
Kwa baada ya hapo tulianza kufuata utaratibu wa kisheria kuwajulisha pande zote mbili ili tuweze kupata taarifa kamili namna gani kazi zimefika, na baada ya kujiridhisha kwamba hazipo pale kiuhalali, basi tulienda kwenye vyombo husika kuweza kufuata haki.
Mm. Okay.
Unafikiri tulifika mahakamani na mahakama ikapitia vielelezo tulivyopeleka na ushahidi waliopeleka pande za wadaiwa, nikimaanisha BOOMPLAY pamoja na Michael Mlingwa au MX.
Yeah.
Na jana ilikuwa siku ya hukumu na imeona kwamba mwenye haki ni BUSHOKE, kwamba kazi zake zimekaa bila ridhaa yake na hajafaidika kwa muda wote tangu 2018.
Mm.
Hivyo imeona alipwe fidia ya milioni 500 na gharama nyingine za kesi, lakini pia imeweka wazi kwamba waliokuwa ni wadaiwa wana haki ya kukata rufaa kama maamuzi yao hayajawaridhisha.
Mm. Okay.
So hivyo ni kwa ufupi tu.
Sawa. Labda kwa kuongezea umesema kazi zilikaa BOOMPLAY bila ridhaa ya BUSHOKE, na tumejaribu kuona hata mitandaoni msanii wa kazi sorry, ameraise pia jambo kwamba ilikuwaje, yani kwa sababu kuna BUSHOKE ashawahi kuposti mitandaoni kwamba kazi zake zinapatikana BOOMPLAY. Hasa anauliza ilikuwaje msanii anaposti kazi ziko BOOMPLAY halafu anasema yeye hakupeleka kazi kwa ridhaa yake. Na hisi ndio maswali ambayo labda alikuwa watu wanahoji. Ilikuwaje BUSHOKE aseme kazi
Hayo maswali anahoji wakazi au anahoji watu, kwa sababu ili uhoji swali kama hilo ni aidha umepata taarifa za ndani au hujapata taarifa za ndani, ndio huwe una maswali kama hayo. Lakini kama una maswali kama hayo, nafikiri kuna watu husika, kuna wanasheria au watu waliokuwa wanadaiwa, lakini kuna wanasheria wa watu wanaodai.
Na hisi Okay.
Unaweza ukapewa A mpaka Z. Sasa ili mimi nikwambie A mpaka Z, ina maana nikuchambulie ushahidi tuliopeleka, ushahidi walioleta wao, ulikuwa una weakness gani, ulikuwa una strength gani.
Mhm. Okay.
So nafikiri hatuwezi kujibu kila hoja kwenye mtandao. Mahakama ni mamlaka zinazoaminika katika utendaji, na kama kuna mapungufu yoyote umeya notice katika utendaji wake, basi kuna namna ya kuweza kupata remedy au rufaa na ukapata maamuzi ambayo ni sahihi.
Okay.
Ila kwa upande wa wakazi, kwa sababu nafahamiana naye, nafikiri nitawasiliana naye nimpe maelezo na atakuwa hana maswali hayo tena, kwa sababu kila maswali yake yana majibu ambayo majibu yake yanaendana na undani ya halisi wa kesi, na hatuwezi kuelekeza undani wa halisi wa kesi kwa kila media au kwa kila mtu ili kuonesha kwamba tunajibu maswali ya kila mtu. Ila huo ndo ukweli na huo ndo ufupi.
Okay. Okay. Tumeona MX CARTER ametajwa pia pale. Alikuwa ni msimamizi wa kazi za BUSHOKE.
Ukifuatilia kama nilivyosema mwanzoni, wadaiwa walikuwa ni BOOMPLAY pamoja na huyo uliyemtaja. Kwa hiyo baada katika kufuatilia ilisemekana zilifikishwa pale na huyo mtu.
Okay.
Sawa. Kwa kiini cha madai yetu ni kwamba hata aliyefikisha hakuwa na mamlaka.
Okay.
Sawa. Sasa kisheria huwezi kuja kuzungumza mbona ilipostiwa, mbona ilifanywa hivi, wakati kupelekwa tu pale haikuwa na uhalali wa kisheria.
Mm. Okay.
Kwa mimi nafikiri at certain point kila mtu afanye kazi yake, kama inafanyika kwa ufasaha basi tuheshimiane, kwa sababu ukianza kuuliza hivyo ina maana huna uhakika na mahakama zako, huna uhakika na watu waliofanya kazi watu mpaka kufikia hapo.
Okay.
Kwa sababu hata hao anayowasemea au wanaowaulizia maswali walikuwa na wawakilishi kisheria ambao waliweza kufanya au walikuwa na wakati wa kuweza kuuliza maswali hayo.
Okay. Hapo ni BOOMPLAY.
Na niseme tu kwamba yaliulizwa na alipata majibu yao sahihi.
Okay. Hapo ni BOOMPLAY. Labda kuna platform zingine ambazo pia nyimbo za BUSHOKE na uhakika kabisa zinapatikana. Sehemu zingine vipi pia kule?
Huo ni mwanzo tu.
Mhm.
Sasa kwa mtu kama huyo unayemzungumzia au BUSHOKE, kuwa na muscles za kupambana na watu wakubwa kama hao at once ni ngumu sana.
Mm. Yes.
Kwa huu ni mwanga na mwendelezo, na nafikiri sio kwake tu, ni mwanga kwa wengi.
Mm.
Okay.
ambao wanaamini kazi zao zinatumika sio kwa uhalali.
Na maanisha kwenye platform zingine za mziki. Sijamaanisha kwa wasanii.
Ndio nasema hizo platform nyingine zinamilikiwa na watu, si ndio?
Ndio.
Ili uweze kuona imekaa kiuhalali au haijakaa kiuhalali, lazima ufuatilie.
Ndio. Kabisa.
Nikasema Bushoke ni msanii ambaye
Ndio.
anajisimamia mwenyewe, kuwa na muscles ya kuweza kufuatilia watu wote na nikaweka kwa wakati mmoja ni ngumu. Ndio maana nikasema huu ni mwanzo na ni mwanga.
Okay.
Kwa hiyo hatuwezi jua, labda ataendelea au ataona imemfaa hii kwa kulingana na thamani ya kazi zake, na hatuwezi jua pia labda hizo sehemu nyingine zipo kihalali, lakini kama hazipo kihalali pia atatuambia aliyepeleka ni nani.
Sawa. Oh. Okay, labda kingine, hii milioni 500 ilikuwa ni ndo ameidai au mahakama ndo imeamua lipo hiyo?
Alidai zaidi ya hapo, lakini mahakama imeona sahihi kulipwa hiyo.
Labda swali lingine kwa kuuliza, baada ya nyinyi kama wanasheria kufuatilia na mawakili, labda mhusika ambaye alikuwa anapeleka kazi Boomplay anasemaje? Hakuelewana na Bushoke, alikuwa anapeleka ili ilikuwaje?
Sasa nafikiri hilo anaweza akalizungumzia mwenyewe, ila huo ndo undani nilokupa kwamba aliyepeleka hakuwa na mamlaka na mteja wangu.
Okay.
Kwa yani kisheria ni kwamba ili wewe Ali uweze kwenda kuuza mali ya mtu, yule mmiliki wa mali lazima awe amekupa ruhusa.
Ndio.
Ruhusa hiyo lazima iwe ya kimaandishi. Hamna mahali inauzwa mali nchi hii inauzwa kwa mdomo.
Okay.
Lazima muandikishane
Ndio.
na lazima aoneshe kwamba nakuja kufanya hichi kitu nikiwa na nguvu hii kutoka kwa mmiliki. Nisije kwa story tu nikaonekana nimekuja kukuuzia kazi ya mtu fulani na ukaamini kufanya kazi na mimi.
Kabisa. Kabisa. Okay. Labda mwisho wa kulipwa ni lini?
Kulipwa?
Yaani mwisho Bushoke kulipwa hela zake milioni 500 ni wamepanga mpaka lini?
Sheria inaeleza utaratibu baada ya hukumu kutoka, kuna taratibu za kufuatilia ili iweze hukumu yako ikatekelezwa.
Okay.
Kwa hiyo tutafuatilia na mteja na tutafuata taratibu za kisheria.
Kwa maana hiyo, kwa hizo hela ambazo zinadaiwa mpaka hapo, mhusika mkubwa ni huyu ambaye amepeleka kazi, hata sio Boomplay. Maana yake ni kwamba ndo nyinyi mmeshtaki mtu ambaye kapeleka kazi, sio Boomplay.
Wahusika ni wote kaka, wahusika ni wote.
Ndio.
Yaani ukifikia sehemu mtu kaibiwa kitu chake, huwezi kusema aliyeiba aliyeleta, wote mnahusika. Nyinyi ndo mtakaa mseme ilikuwaje mkafanya biashara ambayo sio sahihi kisheria.
Okay. Kabisa. Labda la lingine la kuuliza kuhusu Bushoke, tumeona picha ambazo zinasambaa, Bushoke alionekana yani yeye ndo kaposti kwamba nyimbo zake ziko Boomplay.
Yaani
Ilikuwaje labda hizo?
imeonekana akaunti yenye jina la Bushoke ikiposti, sio Bushoke ameposti.
Kwa hiyo mtu inawezekana alitengeneza account fake.
Kuna uwezekano pia akaunti yake ilihakiwa.
Inawezekana account ilihakiwa ila hazikuwa yeye, Bushoke ndo kaposti eh?
Sio yeye.
Alnando, mambo vipi?
Angekuwa yeye alihusika asingeenda kudai huko.
Napenda sana video zako, naangalia sana sana.
Okay.
Asante.
Tunashukuru sana ndugu yangu, nahisi ikitokea issue nyingine ya kufuatilia nafikiri tutakupigia simu tena ili tuweze kupata taarifa kamili ndugu yangu. Labda mara ya mwisho, labda kujitambulisha jina lako halisi na nani?
Mimi naitwa Claveri Mloe, ni wakili wa kujitegemea kutoka ofisi ya wanasheria Cosmic Attorneys.
Ndio.
Yeah.
Okay, asante sana bro.
Asante.